WAFANYABIASHARA wengi walifunga maduka, WAFANYABIASHARA wengi walishindwa kuendelea na biashara kwa sababu ya hii kamata kamata na kodi ambazo unakuta mfanyabiashara anakuja anashindwa, hapatiwi, ana changamoto lakini hapatiwi ufumbuzi, kutokusikilizwa.
Kuna ushuru wa utalii kwenye kitanda. Sasa nimeshindwa kuelewa hivi Mbeya vijijini kuna utalii gani mpaka nikalipia ushuru wa kitanda? Nimeshindwa kuelewa. Sasa kodi zinakuwa ni nyingi kwa kweli, kwa mfanyabiashara tunashindwa. Kwa sababu kila sekta sasa inaingia, atakuja wa afya anasema nipime hawa wafanyakazi. Ni gesti, sio kwamba nauza chakula, ni kulala mtu, lakini apimwe yule mhudumu. Sasa tunakokwenda tunashindwa kuelewa kama sisi ambao tumeishia saba kwamba tujikwamue kwa njia hii, tunashindwa, tunaanza kurudishwa nyuma. Tunaomba tuwe na kodi inayolipika, kodi iwe moja ambayo iwe elekezi, kila mtu atafanya na atalipa kwa uhuru na ataenda kwa furaha anapoenda kulipa. Yeye mwenyewe atawiwa kwamba mimi sijalipa, ngoja niwahi nikalipa.
Mbalimbali za mfumo wa kodi ikiwemo utaratibu wa kukadiria na kulipa kodi, wingi wa kodi, wengine wanaita utitiri wa kodi, lakini wingi wa kodi. Na sisi kila mahali tulipopita hatujakutana na mfanyabiashara ambaye anasema hataki kulipa kodi, hata wale wanaitwa machinga, lakini wanasema zimekuwa orodha ndefu mno. Kwa hiyo eneo la wingi wa kodi, urasimu wa taratibu za kikodi, kwamba urasimu wenyewe unaifanya iwe vigumu, usumbufu, mifumo kutosomana. Kwa hiyo ukishughulika na taasisi moja ya serikali, ukienda nyingine unadaiwa pengine taarifa zile zile ambazo ushazitoa, ambapo ingekuwa mifumo inasomana usingelazimika kufanya hivyo. Kuchelewa kufanyika kwa kaguzi za kodi za wafanyabiashara, nayo ni malalamiko ambayo ameyapata na hakika tutaendelea kuyasikia hapa. Lakini sasa hii ni nafasi yenu ya kipekee, na mimi nashukuru sana kwamba mmekuja, sio tu kutoa kero, changamoto, lakini hasa maoni na mapendekezo ya namna ya kuboresha mfumo wa kodi nchini. Ili tupate maendeleo, lazima serikali iwe na fedha. Sasa ama ni kupitia kodi ama kukopa. Na wananchi wameshaanza kuonyesha wasiwasi kwamba pengine tusikope sana. Kwa hiyo lazima tuongeze wigo wa kodi, lakini kama nilivyosema, kwa njia ambayo ni rafiki na ambayo ni rahisi na ambayo inatenda haki. Waandishi wa habari hapa, mimi nitumie fursa hii kuambia Watanzania wote popote walipo, una mawazo mazuri ya kuboresha mfumo wa kodi, wa kuongeza wigo wa kodi, ili kila mtu kwa kadri ya kipato chake achangie maendeleo ya taifa letu. Ili mfumo wenyewe usiwe na usumbufu, utende haki. Tunapokea maoni hayo.
Ni matarajio yangu kuwa tume itazingatia majadiliano haya na mapendekezo yote mtakayoyatoa na kwa kiasi kikubwa kutatua changamoto za kodi nchini, kuboresha mazingira ya biashara, uwekezaji nchini na kuchochea maendeleo ya kiuchumi. Tunataraji tutatumia nafasi hii kikamilifu, sio tu kwa kuwasilisha orodha ya changamoto na kero, bali pia kutoa mapendekezo ya namna ya kuboresha mfumo wa kodi hapa nchini. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeweka mazingira mazuri ya kibiashara, kupunguza kero mbalimbali, hali itakayochangia mwamko wa kibiashara na uwekezaji. Na tunaamini baada ya tukio hili au tutakapomaliza kazi yenu, tutaona ushiriki mkubwa wa wananchi na wadau katika sekta ya kodi na kufanya kodi iwe rafiki kwa kila mtu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.